Wa Simba hatutaki chochote zaidi ya ushindi, mechi kila mechi. Yaani sisi kama hujatugea ushindi si ugomvi.
E bana, umeshikilia kapu la magoli hapa na siku ya leo ameingia magoli mawili dhidi ya KMC. Unazungumziaje ushindi wa siku ya leo?
Yaani sio kapu tu, hata ukiangalia t-shirt niliyovaa ni kapu la magoli VPB. Hizi nembo zilitengenezwa kwa burudani ya Simba kwamba hatujazoea kushinda goli moja, kuanzia magoli mawili, matatu, manne na kuendelea. Haya ndo maisha tunayopenda wana Simba Sports. Tukebele zote sisi hatujazoea tabu, tumezoea burudani kwenye Simba Sports. Haya ndo maisha tunayotaka sisi. Yaani ukitaka usigombane na sisi, sisi mashabiki shida yetu ni burudani, shida yetu ni ushindi wa timu. Sisi timu yetu gei hela, lakini sisi timu tunaipa hela. Kwa mashabiki wa Simba Sports, shida yetu sisi, utajiri wetu, dhamira yetu, kila mechi tupate ushindi.
Sasa je,
Yaani utajiri wetu sisi ushindi. Sisi pesa yetu sio tuweke hela mfukoni, sio tulishwe chakula. Sisi furaha yetu Simba ishinde mechi kila mechi, mechi kila mechi, ndio furaha yetu sisi. Yaani sio kitu kia ushindi kila mechi, watu kupiga kelele, tupe ushindi.
Lakini leo Bigi, watu wategemea mtaondoka na magoli mengi, labda magoli matano na kuendelea, kwa sababu KMC inashika nafasi ya mwisho kabisa katika msimamo, lakini mmepata goli mbili peke yake tu Bigi.
Goli mbili ni nyingi na pointi tatu ni nyingi. Simba Sports tumechukua goli mbili, tumechukua goli mbili na tumechukua pointi tatu, ni nyingi sana. Wale wapo 11 uwanjani na sisi 11. Wale wanaume waliotimia na sisi wanaume tuliotimia. Goli nyingi ni nyingi, pointi tatu ni nyingi sana. La kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wachezaji wetu kwa burudani waliotupa. Ujumbe kwa viongozi, mashabiki wa Simba, hatutaki chochote zaidi ya ushindi, mechi kila mechi. Yaani sisi kama hujatugea ushindi si ugomvi. Yaani sisi kama hujatupa ushindi hatujashinda, si ugomvi tu. Si shida yetu ni burudani, tupate ushindi. Simba sisi tugei hela, sisi sio machawa. Sisi shida yetu kwenye Simba tupate ushindi kila mechi. Kwenye mechi 20 tusuluhu hata mechi moja zilizobakia tushinde. Sio mechi tatu moja tunafungwa. Si mechi watu wataki. Ndio maana tukaliunda ile kapu la magoli. Watu walikuwa wanapigwa tatu, wanapigwa sita, wanapigwa nane. Ndio maana nimekuja na kapu la magoli, nimekuja na VPB kapu la magoli vile vile. Hata mechi yetu sisi tuliozoea, si kusuruzi, hatujui maisha hayo. Endapo kama tutaendelea kufanya vibaya, viongozi wa Simba mtambue, kama tutaendelea kufanya vibaya, adhabu yenu nyinyi sisi ya kuwapa ni kubandua nembo zote zilizokuwa kwenye jezi ya Simba na tutabakiza nembo hii.
Unasema
Endapo Simba Sports kama tutaendelea kufanya vibaya, tutabandua nembo zote, tutabakiza nembo hii ya Simba Sports peke yake. Shida yetu sisi ni ushindi,
hizo nembo zingine zina shida gani?
sababu wao ndio wanaotia jeuri viongozi wakiwapa hela kila kitu. Nembo tutoisamini ni moja tu. Endapo kama tutafanya vibaya, nembo tutoisamini kwenye jezi ya Simba ni nembo hii, Simba Sports Club.
Bila shaka umeangalia performance ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa dirisha dogo. Komenti yako ni ipi? Gari limewaka na tutegemea wakifanya vizuri kama ambavyo tunawashuhudia.
Hata msimu uliopita wachezaji tuliowasajili walikuwa na viwango vya hali ya juu, dirisha dogo mpaka sasa tunavyoona. Ila viongozi wa Simba, sisi Waswahili, kuna utendaji wanafanyika. Wenzetu au wapinzani wetu kuna vitu wanaviamini. Umeona wachezaji wa Simba performance yao hii. Kuna mechi zingine watakuja kuwatukana hapa. Viongozi wenzetu wa timu pinzani kwenye sehemu za utendaji wanatuzidi. Wanaifanyia utendaji timu yao na wachezaji wao, na wanakuja wanafanya utendaji wa timu pinzani.
Unawazungumzia Yanga hao.
Swafichi Young Africans wanafanya kinga kwa wachezaji wao na wanafanya unyama kwa wachezaji wa timu nyingine. Umeona performance hizi akina Elia Mpanzu, performance zao unazikumbuka? Walikuja akina Debora Mazambo Fernandez, dakika mbili watu wakataa kwenye kikaango. Umeona wakina Gwea, wakina Ula, kama viongozi wa Simba hawajawa pamoja, hawajawa timamu, hawa kuna muda tutakuja kuwatukana.
Lakini wanasema nyie mashabiki ndio muwalindi wachezaji wenu kwa sababu kuna mambo ya nje ya uwanja Bigi.
Sisi hatupo kwenye kamati, sisi hatukata na wachezaji. Kuna viongozi ambao wanawapa maji, wanawapa kila kitu, jezi nendeni wapi, vyakula na vyakula, wao ndio wanaandaa. Wao ndio wanaandaa.
Kwa kila kitu cha Kiswahili chochote, kinga zozote, wao viongozi kuna matawi ndio wenye juhudi ya kufanya hivyo. Wenzetu Young Africans tayari wana mshikamano wa kila sehemu. Wachezaji wa Simba wengi ni wazuri na wengi wana ubora, lakini wanazidiwa na utendaji na wapinzani. Wapinzani wetu wanawekewa kinga wachezaji wao na wanaovuruga wachezaji wa wapinzani.
Sawa,
Umesikia? Alafu wachezaji wetu sisi hapa machawa wale ndio wanachukua jezi za wachezaji wanapeleka kule Yanga ili wachezaji wetu wacheze, yani viwango vinakuwa vinapotea, wanaumia ovyo. Machawa anajulikana GB 64, kuna Dr. Mo, yani wengi tu michawa. Wakina wengi Minandi. La sasa mimi nasema vipi wale watoto unajua tatizo lao moja. Yani kwenda bungeni wakajiona nao wabunge. Hili ndio tatizo. Yani wanaenda bungeni afu wanajiona nao wabunge. Kumbe wao sio wabunge. Umeelewa? Wale sio wabunge. Wale tatizo hiyo ni njaa ndio inawaponza, lakini tunatuambia vipi? Sawalisha basi tutadili nao. Alafu wale waliona kwamba Albadili ni ya uongo, lakini Albadili inafanya kazi kweli. Na sasa hivi Albadili imesomwa. Na ile Albadili mimi kama ningekuwepo mimi ni katika ile Albadili kwa sababu mimi nimetoka Pangani Tanga. Umeelewa? Katika ile Albadili mimi ningesoma mle. Umeelewa? Mimi wale watoto wote ningeua kabisa. Hata Albadili ningesoma mimi, watoto wao ungesikia mmoja, ungesikia mtoto mmoja kadondoka na pikipiki, huyu kaangua na gari. Yaani sasa tumezika. Mimi watoto wamenikera kweli kweli. Wameenda bungeni wajina nao wabunge. Wakati hawana
Kwa hiyo wao ndio shida ya Simba kufanya vibaya.
Tatizo lao yale pale, kwa sababu anakaa na chama, anaweza akakaa na mchezaji gani basi anaweza akachukua hata uzi akapeleka kule. Umeelewa? Basi yule mchezaji Mpanzu yule pale mimi nimemwangalia yule.
Wanawauza wachezaji.
Nakwambia vipi, yule Mpanzu mimi nimemwangalia. Yule pale ni nyuzi tu ndio imetumika katika jezi yake. Ndio maana yule Mpanzu na mwana kwangu hamna. Ina maana kuna mtoto pale, kuna chawa amechukua nani amepeleka Yanga. Sisi tunajua yote hayo.
Mmejipangaje kukomesha uchawa huu?
Sasa hivi sisi hapa tunachofanya sasa tunapiga kitu cha kuua kabisa. Tunawaua kabisa ni machawa.
Albadili ya kuua.
Albadili ya kuua sasa hivi. Hatutaki tena albadili kama ile ya Shabani ya ujanja ujanja. Maana Shabani akapiga ya ujanja ujanja, majibu yake ndio haya. Sasa Shabani angepiga albadili ya kweli. Hapa sasa ungesikia siku kadondoka na pikipiki, huyu si kadondoka na nini? Sasa tumeshazika. Na kutaka kujua kuna vitu vingine tukiweza kusema kwa sababu tuweze tukavunja nani. Kuna watu walikuwa wanaitwa ukao kwa. Sasa hivi tulipiga kimya kimya. Ndio huyo.